Jukumu hili la kitume kabisa la kutoa elimu hii kwa kupita mitaani, na leo tumezindua shughuli rasmi mkoa wa Singida Manispaa. Awali kabisa nitoe shukrani zangu kwa uongozi wa mkoa wa Singida ukiongozwa na mamlaka za afya, ndugu yetu RMO, PMO pamoja na watu wote wenye mamlaka ya afya katika mkoa wa Singida wameonyesha ushirikiano mkubwa sana mpaka kufikia hatua hii ya kuanza mpaka sasa tunaelekea kuhitimisha. Lakini kubwa tulichokuwa tunafanya leo ni ku raise awareness. Nataka nikuhakikishie Watanzania wengi bado walikuwa wanahitaji huduma hii ya kuelezwa kwamba corona ipo na inaua. Watu walikuwa na mentality kwamba corona haiwashiki wala haingii katika ngozi nyeusi. Tumepita kuwaambia kwamba corona haichagui, haijui dini, haijui cheo, haijui kabila, yenyewe inaingia tu. Tiba pekee na namna pekee ya kuwa salama na corona ni kuhakikisha kwamba umechukua zile tahadhari muhimu kama kukaa mbali na mwenzako, usishikane na mwenzako, usishike maeneo hatarishi kama vile mdomo, macho na pua. Lakini pia kila baada unapochukua huduma na kumhudumia mwingine, ndicho tulikuwa tunakifundisha leo, hakikisha umejitakasa kwa maji safi na salama. Kwa maana yake unatumia sabuni pamoja na maji, na kama unaona kunawa ni shida, unatumia sanitizer kama hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mikono yako imebaki salama na kuangamiza kabisa wadudu hao. Tumeeleza pia wafanyabiashara kwamba kama tunataka tuendelee kufanya biashara muda wote huu, ni kuhakikisha kwamba tuna udhibiti na kuhakikisha tunachukua hatua zote muhimu za kupingana na ugonjwa huu. La sivyo kesho tukiambia bakini manyumbani, sijui familia zetu zitakuwaje. Kwa hiyo tumeendelea kutoa tahadhari hiyo na tunashukuru kwa kiasi kikubwa sana uongozi wa mkoa wa Singida kwa kweli, kuanzia ngazi ya mkoa mpaka wilaya wamechukua tahadhari kubwa kwenye kuwaelimisha wafanyabiashara kuweka ndoo za kunawia pamoja na sabuni. Kilichobaki hapa ni kuendelea kutoa elimu hii ya kuwahamasisha sasa kuchukua tahadhari zaidi, kwa maana ya kwamba kutokushikana hovyo, lakini pia kutumia vitakasa hivi kila baada ya kumhudumia mteja. Kwa kiasi kikubwa kwa tumepata mwamko mkubwa, tumewahudumia watu wengi sana, tunafurahi na timu yetu hii yote ina amani kubwa kwa sababu amekutana na kile ambacho anatarajia.